Ni mechi ya kwanza ya Pablo Franco Martin, Simba inapata ushindi ugenini wa goli 3-1. Matokeo haya yana maana kubwa sana kwa Pablo na Simba kwa ujumla. Ukiyatazama matokeo ya mechi zilizopita ya Simba, ushindi huu ndio ushindi mkubwa zaidi tangu msimu uanze. Lakini pia ushindi huu ni ushindi wa 9 kwa Simba kati ya mara 11 waliokutana dhidi ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Katika mechi hii tumeshuhudia Mrwanda D Kagere akiweka kambani goli 2 katika dakika ya 17 na 37, huku goli la kufutia machozi la Ruvu Shooting likifungwa na Elias Maguri katika dakika ya 71. Goli hili la Elias Maguri ndio goli la kwanza kwa Aishi Manula kufungwa tangu ligi kuanza. Yaani kati ya mechi 6 alizocheza, mechi 5 amepata clean sheet. Kazi yangu leo ni kuona jinsi gani kocha Pablo Franco Martins ameumudu mchezo wake wa kwanza, lakini pia ni mbinu zipi ameanza nazo katika mechi ya ugenini tena dhidi ya Barcelona ya Bongo. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwa mara ya kwanza Pablo amewasurprise watu wengi sana, ila sio mimi. Ukikitazama kikosi alichoanza nacho utajua kwa nini nasema hivi. Aliingia na mfumo wa 4-1-3-2, huku hapa akianza na Mkude, huku juu yake akianza na Bernard Morrison. Kushoto alianza na Mzamiru Yassin na kulia ni Hassan Dilunga. Juu yao wote walianza Kibu Dennis na Meddie Kagere kama strikers. Alama ya kwanza ya Pablo ni kwa jinsi alivyowapa majukumu wachezaji wake katika eneo hili, tofauti kabisa na michezo iliyopita. Katika mechi 5 zilizopita, Simba ilikuwa imewekeza zaidi pembeni mwa uwanja, yani kushoto alianza Shabalala na juu yake Bernard Morrison, huku kulia akianza Kapombe na juu yake Hassan Dilunga. Kwa mpangilio huu, Simba ilishambulia pembeni mwa uwanja na ilikuwa ni nyepesi sana kuwazuia. Hili Pablo kaliona. Kitendo cha Morrison kumweka katikati kama kiungo wa kati na ushambuliaji, kisha kushoto kwake kumweka Mzamiru Yassin, maana yake alidhamiria kushambulia kupitia katikati. Katika eneo hili Dilunga na Morrison walibadilishana kuingia ndani na kutoka, kupanda na kushuka. Vivyo hivyo kwa Mzamiru Yassin, Pablo hakuanza na winga, badala yake alianza na mawinga wanaochezea katikati. Tazama hii, huyu ni Mzamiru, huyu ni Dilunga na huyu ni Morrison. Hapa Morrison yuko pembeni na Dilunga ameingia ndani. Ona na hapa, huyu ni Mzamiru, huyu ni Morrison na huyu ni Dilunga. Morrison yupo katikati ya Dilunga na Mzamiru. Dilunga alifanya mikimbio ya pembeni kuingia ndani, hasa pindi Morrison alipokuwa kulia au kushuka chini. Hii ni sawa na Mzamiru ambaye muda mwingi alionekana kucheza kushoto mwa Morrison na mara chache aliingia ndani, tofauti na Dilunga ambaye alikuwa akiingia mara kwa mara. Huku pembeni Mzamiru alihakikisha anatengeneza pembe tatu kati yake Shabalala na Kibu Dennis. Kwa upande wake Morrison kiufundi ndiye mchezaji aliyetimiza jukumu kubwa zaidi katika mechi hii, kwani yeye alihakikisha eneo la kati linakuwa salama na mara chache alishuka chini kuchukua mipira kutoka kwa Mkude. Pindi Mzamiru aliposogea pembeni zaidi, Morrison alimsogelea ili kupunguza gepu kati yao. Vivyo hivyo kwa upande wa kulia, lakini pia alipanda juu kushambulia. Mikimbio ya watatu hawa ilifanya Simba kuwa hatari zaidi katikati. Kwa upande wa pembeni, Pablo aliingia na plani mbili. Plani ya kwanza ilikuwa ni kuanzia dakika ya kwanza hadi 40 kwenda 45. Katika kipindi chote hicho kulikuwa na mikimbio ya aina yake kwa mabeki wa pembeni. Licha ya kuanza na viungo wengi waliotawala eneo la kati, lakini hakuruhusu Shabalala na Kapombe kupanda kwa mara moja. Mmoja alipopanda, mwingine alibaki chini, hasa upande wa Shabalala. Katika dakika 40 za awali hakushambulia kama ambavyo amefanya upande wa Kapombe. Baadaye Shabalala na Kapombe wakaanza kupanda wote. Nadhani ni baada ya kubaini kuwa Ruvu Shooting hawana makali kama walivyowadhania, hivyo hawakuchukua tahadhari tena. Tazama hii, huyu ni Shabalala na huyu ni Kapombe, takriban wanakaribiana. Mpira ukiwa kwa Kapombe pembeni, Dilunga, Mzamiru, Morrison, Kagere na Kibu Dennis walikuwa tayari kwenye box la Ruvu, walikuwa haraka mno. Hapa mpira umetoka pembeni kwa Kapombe upande wa kulia. Niambie, wangapi wapo kwenye box la Ruvu? 1, 2, 3, 4, 5, Na huyu ni Shabalala. Yaani mpira upo huku na Kapombe, Shabalala yupo kwenye boksi la mpinzani. Kuingia kwa Mzamiru na Dilunga katikati kuliwapa nafasi Kapombe na Shabalala kushambulia pembeni mwa uwanja. Kushambulia huku kuliifanya Simba kuwa na makali pembeni mwa uwanja na katikati. Washambuliaji. Hapa nimebaini vitu vitatu kiufundi, hasa kwa washambuliaji wawili Meddie Kagere na Kibu Denis kwa jinsi walivyocheza. Kwanza ni mikimbio yao pembeni mwa uwanja. Simba ilipopiga pasi fupifupi ilichukua muda mrefu na kuwapa nafasi mabeki wa pembeni kuyafikia maeneo ya juu pembeni kulia na kushoto. Lakini pindi ilipopigwa mipira mirefu kutokea nyuma ya uwanja, washambuliaji walijitanua na kuipokea mipira hiyo pembeni mwa uwanja, Kagere kulia na Kibu kushoto. Pindi walipopata mpira pembeni, Dilunga, Mzamiru na Morrison walikimbilia katika box la Ruvu kwa kasi. Huyu ni Kagere akipokea pasi ndefu kulia. Kibu Denis amebaki katika eneo lake la msingi huku Mzamiru Yassin na Dilunga wakilikimbilia boksi la Ruvu. Mikimbio hii ya washambuliaji ilihakikishia Simba kutopoteza mipira hovyo na kuhakikisha yote inatumika kwa manufaa. Pili ni kwa jinsi wawili hawa walivyowapress Ruvu Shooting wakati wa kufanya build up. Hii iliwalazimisha Ruvu kutumia mipira mirefu ambayo mingi ilipotea kwa kutoka nje au kunaswa na wachezaji wa Simba. High pressing ni mbinu ambayo inaifanya timu pinzani kutokuwa comfortable kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Lakini pia inatoa nafasi ya kufunga pindi timu pinzani inapofanya makosa ikiwa ni matokeo ya shinikizo. Jambo la tatu ni jinsi wawili hawa walivyounganika katika mikimbio, na hapa nimebaini udhaifu ambao bila shaka umewakosesha Simba magoli mengi. Tazama hii, mpira unatoka katikati, lakini tazama Kibu Denis na Kagere walivyokaa, mstari mnyoofu badala ya mstari wa wima. Combined movements ipo hivi: mpira unapokuwa pembeni, washambuliaji wanatakiwa kukaa katika mstari mnyoofu ili kujipa option nyingi. Kukaa mstari mnyoofu maana yake kunawapa nafasi ya kufikiwa na mpira kwa sababu hii ni cross. Lakini mpira unapokuwa katikati ya uwanja, washambuliaji wanatakiwa kukaa wima ili kujipa nafasi ya mmoja kushuka chini kupokea mpira huku mwingine akibaki katikati ya mabeki wakati wawili wa upinzani. Hiki walichokifanya Kagere na Kibu Denis kiufundi ni udhaifu licha ya kuwepo na uwezekano wa kufunga kama ambavyo imetokea kwa Simba, lakini ni mara moja kati ya 10. Kiujumla, Pablo ameifanya Simba kuwa na makali pembeni mwa uwanja na katikati. Hivyo bila shaka amerudisha makali ya Shabalala na Kapombe pembeni mwa uwanja. Tathmini ya ujumla. Kiujumla kabisa, Simba walikuwa bora katika mechi hii, lakini pia lazima nikiri kuwa Ruvu Shooting hawakuwa na mwendelezo wa kimbinu. Yaani mwanzo walianza na kupress kisha baadaye wakaacha. Shabalala na Kapombe walipanda wote kwa pamoja, lakini Ruvu Shooting walishindwa kujipanga kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza. Usione Masau Bwire anatoka dakika ya 42 ukadhani anaumwa. La hasha, ni uzembe kama huu unatia hasira. Kiujumla, Ruvu walishindwa kabisa kusoma mchezo kwa dakika zote 90. All in all, Simba imepata alama zote tatu. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Red Arrows Shirikisho Afrika. Niambie, unaionaje Simba ya Pablo hasa katika mechi yake ya kwanza? Subscribe basi ili tukutane baadaye katika kigongo kingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri.